Majina mengi mengi. Yeah. Aliona jeneza alafu yeye yuko ndani, yuko ndani yake home amekuwa msibani, watu wanalia wanagalagala mpaka chini, huku akisema kwamba alale pema peponi. Alijiuliza, ni kweli au naota? Hivi inawezekana kama kweli nimekufa? Mbona inashindikana? Nikitaka kuamka sina nguvu na mikono yangu haiwezi kushika. Sina uwezo wa kusema mi mzima, sina uwezo wa kuwanyamazisha baba na mama, na inavyoonekana hospitali wamepima, wamethibitisha kwamba roho yangu haipo tena. Mchungaji akasema huu ni muda wa mazishi, watu wote mnakaribishwa kuaga maiti. Yeye ameshatangulia, kisha tutafuata sisi, maana imeandikwa kila nafsi itaonja mauti. Aliona giza limetanda kwenye macho, akahisi ni usiku, ila kumbe muda bado. Akasikia sauti, hauwezi kimbia kifo kama ambavyo hauwezi kimbia kivuli chako. Aliyekuwa anaongea alikuwa haonekani, haeleweki kama katumwa na Mungu au shetani. Akamwambia, sasa haupo tena duniani, fungua macho yako alafu nifuate mimi. Alisikika akiuliza, ina maana niko wapi? Ina maana ni kweli nimepatwa na umauti? Maana siamini kama nimefanyiwa mazishi, na kama ninaota mbona bado siamki? Ghafla mbele yake aliona njia mbili, yeye yupo katikati na hawezi kubashiri. Hajawahi kuwa nabii, asingeweza kutabiri njia gani aifuate na ni nini kitajiri. Wakati yupo katikati ya meganda, hajui aende wapi, maana yuko njia panda. Akasikia sauti ikimwambia ya kwamba hauwezi ukapita katika njia nyembamba, lazima uende kwenye tanuri la moto. Imeandikwa utavuna sawa na kilimo chako. Una nafasi ya kutubu dhambi zako, imeandikwa utalipwa sawa na matendo yako. Wakatokea malaika wa hukumu wameshika panga, kiashiria cha kumwaga damu, huku akisema kwamba mwanadamu, mwanadamu, umeikataa mbingu na nda zako jehanamu. Alilia akisema, naomba msinichome moto, duniani nimeacha mke wangu na watoto, watoto wadogo hawajui maana ya kifo, wanahisi nimeondoka, ila nitarudi kesho. Hakuna mtu ambaye alimsikia, hakutokea hata mtu wa kumtetea. Akasikia zamu yako imeshawadia, kinachotakiwa sasa jehanamu kuingia. Aliona watu wanalia na kusaga meno, kutazama akaona hata ndugu zake wamo wanalia, wanafunza na wamo ndani ya shimo, shimo limejaa moto mwingi, hakuna mfano. Alipaza sauti akisema, enyi watu mlioko duniani, ishini kwa uaminifu, najua hamjui lolote kuhusu wafu, tendeni mambo mema ili msiishi kwa hofu. Natamani ningerudi kuhubiri kuhusiana na kifo, mauti pia kaburi. Kuna maisha yapo baada ya kuzika mwili, ila watu wengi huwa wanahisi ni story tu. Sina uwezo wa kurudi duniani na hukumiwa, maana nilifeli mitihani. Zingatieni sana maandiko ya kidini.